Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 9 2020 tumeweza kuwaita waandishi wa habari. Kuna mambo ambayo tunafikiria kwamba ni muhimu mwende mkawaambie Watanzania kwa sababu tuko kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu. Tuna furaha kwamba kuwatangazia siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 2020 tutakuwa na uzinduzi wa kampeni za mgombea uraisi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na mgombea mwenza Salum Mwalimu Juma watakuwepo kwenye viunga vya Tabora kwa maana ya uzinduzi wa kanda, na tutafanyia kwenye viwanja vya Chipukizi. Lakini pia tutakuwa na mapokezi ambayo tunakusudia kuanza kuyafanya kuanzia hapa ofisini mpaka uwanja wa ndege ambapo tutakwenda kuwapokea, na baada ya hapo tutarudi ofisini kwa ajili ya brifu fupi, na baada ya hapo tutaelekea kwenye viwanja. Sasa kuna baadhi ya watu wanataka kujua kwamba kwa nini tuna mgombea wa urais anaruka mikoa mikoa mikoa. Jana alikuwa kanda ya kaskazini, alifanyia Arusha na katoka Arusha, leo atakuwa Mwanza, baada ya Mwanza atakuwa Shinyanga. Chama chetu kina kanda 10 za kichama na tumepanga ratiba ya awali kwamba mgombea wa urais atazindua katika levo ya kanda na atakutana na wagombea wote wa ubunge, na baada ya kukutana na wagombea wa ubunge watafanya vikao, na baada ya vikao watakwenda kwenye mkutano wa hadhara, na baada ya hapo atarejea kwenye kanda zingine. Baada ya hapo raundi ya kwanza hiyo, raundi ya pili atazunguka kwenye mikoa yote na majimbo yake. Sasa hii ruti ya kwanza inahusu uzinduzi wa ngazi ya kanda ambao tunawakaribisha Watanzania wote. Lakini jambo jingine, uchaguzi ni wagombea na uchaguzi ni wapiga kura. Tayari mchakato wa uteuzi wa wagombea umeshafanyika na sasa tuko kwenye raundi ya rufaa baada ya uteuzi wa wagombea. Ni muhimu pia mkapata kujua kwamba ni idadi ya wagombea wangapi ambao wamesimama, kwa sababu kama hamna wagombea hakuna uchaguzi, na kama wagombea hawapo manake hakuna kampeni. Kwenye kanda yetu ya magharibi tuna jumla ya majimbo 25 na majimbo ambayo yaliwekewa mapingamizi ni majimbo 9, na majimbo 4 tuliweza kushinda mapingamizi na majimbo 5 wagombea wetu waliweza kuenguliwa, na tumekata rufaa majimbo hayo. Kwa mkoa wa Tabora ni Nzega vijijini, Bukene, kwa mkoa wa Katavi ni Kavuu na Katavi, na kwa mkoa wa Kigoma ni jimbo la Buhigwe. Hivyo tuna zaidi ya asilimia 89 ya wagombea ambao wameteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na hao wengine tumeweza kukata rufaa. Kwenye nafasi za udiwani tuna jumla ya kata 406 na kata 371 tayari wagombea wameteuliwa, na kata zilizosalia tumeweza kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupinga maamuzi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Hayo ni mambo ambayo tumefikiria leo tuweze kuwaita ili tuweze kuwaambia na nyinyi muweze kupitia platform yenu ya habari muweze kueleza umma wa Watanzania wajue kwenye mikoa hii ambayo tunakwenda kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni, status ya wagombea ikoje na uzinduzi tunaofanyia wapi. Asanteni sana, na kama kutakuwa na swali.